Atakachokifanya tofauti na sheria 17, atavunja heshima ya nchi ya Zanzibar, atavunja heshima ya nchi ya Tanzania bara.
Usije kung'ang'oa viti bwana. Eh?
Kitakachofanyika mimi sisemi na wala sitegemei kufanyika hiko, lakini jazba za watu huwezi kuzuia.
Eh.
Chezesha sheria 17, afungwe Yanga afungwe Simba, football iendelee.
Ukija kuangalia sasa kwa timu zote mbili ambazo umefuatia, tukija sasa kidogo kwenye mchezo sasa, unaona mchezo unaenda kwa aina gani kwa wewe?
Mechi itakuwa mzuri kwa sababu timu zote ziko vizuri, kila mtu kajigamba kwa nafasi yake, lakini ukweli wa maneno yote ya kujigamba tunaachia wachezaji 22 ambao wanabaki kwenye pitch na mbinu za benchi la ufundi. Kwa hiyo mbinu la benchi la ufundi la Simba na mbinu la benchi la ufundi la Yanga litaonekana dakika 90. Mimi nasema mechi itakuwa mzuri, ila Simba tunahitaji matokeo.
Labda Shabani, tutarajie makaburi kuchimba pale Msimbazi ama pale Jangwani?
Football dakika 90, timu yetu mzuri na tutapata matokeo.
Dakika 90, lakini kunahitajika mtu aondoke na kikombe kile.
Ndio maana nakwambia football dakika 90 kwa ubora wa mwalimu wetu Steve Barker, kwa ubora wa wachezaji wetu wa klabu ya Simba wa sasa, tunapata matokeo.
Lakini Young Africans wao wanasema lazima waondoke na kila kitu, hata kama kijiko kimewekwa pale lazima watoke nacho.
Waliomba tutolewe, tumepambana, tumeingia.
Umeona wanasema wao
Waliomba tutolewe, Simba na benchi la ufundi na wachezaji wamepambana, tumeingia fainali. Kilichobaki tuone kwenye pitch. Hatuhitaji propaganda za maamuzi mabovu, hatuhitaji vitu vya ovyo. Tunachohitaji wachezaji 22 wapambane, tupate ushindi, kila mtu aridhie. Tunahitaji fair play. Umeona hili neno? Nalirudia kila muda, itumike haki katika dakika 90. Maana yake nini? Nahitaji football ichezwe, watu waone mpira. Hatuhitaji ushamba wa maamuzi, hatuhitaji refa kwa sababu akikaa kijiweni amebeba timu fulani asifiwe. Tunahitaji refa asifiwe kwa kuchezesha fair play ya football kwa bora. Tunahitaji mpira kwa bora. Ndugu yangu, kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar boti 35,000 Azam Marine, kwenda na kurudi 70,000. Zanzibar umelala bei rahisi, rumu 50,000. Haujala hujaishi. Watu wanaacha familia, watu wanariski maisha kwenye boti, watu wanatoa pesa zao, watu wanaacha majukumu yao kwenda kuangalia football. Mwamuzi mmoja, waamuzi wote wanne, hakikisheni mnasimamia sheria, alafu mshindi apatikane kwa haki. Rais Mwinyi, Dr. Mwinyi, Rais Mwinyi, Rais Mwinyi, waambie waamuzi waache mambo ya kona kona na propaganda, wachezeshe football. Nchi ya Tanzania bara na Zanzibar tutengeneze muungano. Mashindano ya nini?
Muungano
Muungano kati ya Wazanzibari na wapi?
Tanganyika.
Hata kwenye pichi inatakiwa muungano.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo kesho tutegemee machozi ya wana Simba.
Hatutaki mpira wa ovyo. Mimi nadhani unashindwa kunielewa. Simba tuna imani, mashabiki wote wa Simba. Mpira una matokeo hayo, kushinda, kutoka sare na kufungwa.
Matatu.
Ndio maana tumefungwa miaka 6, tumetetereka.
Hakuna.
Tunajua ndo football. Tumefungwa miaka yote, tumepeleka mwandishi wa habari mahakamani.
Hakuna.
Tumefungwa miaka yote, tushamtisha mtu kwenye chombo chake cha habari.
Hakuna.
Kwa sababu tunajua ndo football.
Kina nani?
Acha hawa watu wajinga wajinga hawa ambao hawajui maana ya football, wanapeleka watu mahakamani, wanatisha tisha watu, wanafanya vitu vya ajabu. Si ni watu wa football. Matokeo ya mpira ni matatu, nimekuambia hapa. Yatakayopatikana tunatoka pale tunasikitika kwa muda mchache, tunafurahi kwa muda mrefu, maisha mengine yazidi kuendelea. Ndio maana tumekosa ubingwa miaka 4. Viwanjani ndio klabu ambayo inajaza mashabiki wengi kuliko wao waliobeba ubingwa miaka 4.
Lakini
Tena kwa pesa, sio kwa bure.
kwa hiyo wananunua
Wanakatiwa tiketi, wanapewa mpaka maji ya kunywa bure.
bure,
Simba ushawahi kusikia wanaingia uwanjani bure?
hakuna
Tunajua football inachezwa kwenye pichi na football ni gharama. Tawi linaitwaje?
bila pesa.
Yes, huwezi kufanya kitu chochote bila pesa.
Kitu kimoja cha kufurahisha kwenye mechi ya Young Africans tulimwona Steven Barker au Mabeka yuko pale jukwani, lakini pia kuna makocha wa Young Africans walikuwepo pale, takriban benchi zima la ufundi la Young Africans. Je, kwako wewe unaona hii hali inaonyesha nini kwa makocha wote wa Simba pamoja na Young Africans?
Ndo falsafa ya mpira. Ndio maana hata Suleiman Mwalimu Gomez alivyoenda KMC Complex, kwa watu wa mpira tulijua ameenda kuangalia mpira, ndo mpira unavyokuwa. Mchezaji kwenda kuangalia mpira kwenye timu nyingine ni kitu cha kawaida. Mwalimu kwenda kwenye mechi nyingine ni kitu cha kawaida kwenye football, ila sio nje ya mpira.
Sisi nimekwambia klabu yetu ya nini? Football. Ndio maana tumeamini Gomez alienda yuko sahihi, ndio maana tumeamini mwalimu wetu Steve Barker alienda yuko sahihi. Kuna watu walitengeneza mazingira kuonekana kwamba mwalimu anawapenda wao, ndio maana kaenda. Kuna watu wametengeneza mazingira Steve Barker ameenda pale kwa sababu anaenda ameipenda ile timu na goli ilofungwa akafurahi. Ule ni ushamba, ule ni umama, ule ni utoto. Football duniani kote makocha wanaangalia mbinu za klabu nyingine then kwenye uwanja au kwenye television. Duniani kote timu pinzani wachezaji wanaenda kuangalia klabu nyingine inapocheza, ndo football. Kwa sababu wamezaliwa kwenye sehemu ya maji machafu, hawaelewi maana ya football. Acha akili zao ziwe ndimu, muda wote wanachachuka. Mara mwalimu kaja labda na timu yetu, mara mwalimu wao umeona anaifurahia timu yetu. Haya, si tumeenda, ameenda Steve Barker, wao wameenda benchi nzima la ufundi.
Kukusanya data.
Waache umama, waache utoto.
Oh.
Mimi nakwambia waache utoto.
Oh, ogopi benchi nzima la
Benchi zima limeenda kufanya nini? Si imeenda kuangalia mpira. Kuna mtu wa Simba kawafukuza, kuna mtu wa Simba kawashangaa. Tumejua kabisa ndo mbinu, anakuja kuangalia mbinu. Steve Barker mbinu zake atoi zote, anatoaga nusu. Ndio maana unaona hata mechi ya nani Mlandege, kikosi kilivyotajwa, wachambuzi chao waliweka kwenye peji zao, ingia Simba wanajivunja. Kikosi kapangwa Duchu, kapangwa sijui Hossein Abeli, Simba anajivunja. Baada ya hapo Steve Barker alichanganya akawaambia hawa hawa wanacheza sasa hivi, baadaye natia mashine, katia mashine tatu tu, katia kama milioni 3 mule ndani.
Nalihitaji.
Football amekuiona. Ukuridhika na goli la Neo Maema, ukuridhika na goli la Suleiman Mwalimu Gomez, ukuridhika na mashine ya Innocent Yaula, ukuridhika na pasi za Mwamba Lusaka.
Na Libase yule bado alikuwa nje.
Ndio maana nakwambiaje, Simba watu wa football, hatuzungumzi propaganda. Simba kwenye mashindano yale watu walitegemea Mlandege mkubwa atatutoa kwa sababu kuna mashindano alishatutoa hapo nyuma. Simba tumeweka mashine tatu nje za maana, isipokuwa nne. Kapteni wa Simba alicheza Shomari Salum Kapombe, Eno Liomba, Dickson Kibabage kujitutumua, Libasa Gay wamecheza.
Hakucheza wala Kibabage. Hakucheza. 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 Hakucheza.
Sasa tukutane tarehe 29.
Cha kumalizia sasa pale mchezaji wa labda kuchungwa sana Young Africans, labda unamhofia nani? Ukiangalia kimpira mpira sasa.
Si timu yote mzuri. Yaani sisi tuna imani kila mtu anayekuja amekuja kupambana. Wachezaji wote wa Yanga wazuri. Hamna mchezaji asiokuwa mbaya.
Labda
Na wao wenyewe ndio wanavyosema. Sikiza nikwambie. Wachezaji wao wote wazuri na ndio wanavyosema. Na si wachezaji wetu wazuri. Si wanakutana, tukutane Amani Complex saa 2:15.
Mchezo uliopita Pacome hakuwepo, safari hii pale Kibabage labda tena
Kuna mechi tumewafunga na Pacome akiwepo.
mechi gani?
Kibu Denis mkandaji.
Haya ya kuteleza ndio alikuja kufungua msimbuzi.
Usimkatie mtu tamaa. Mashine ya nguvu au Pacome hakuwepo?
Alikuwepo bwana. Na ndo alioteleza sana.
Hakuwepo.
Alikuwepo.
Basi tusubiri hiyo kesho saa 2:15 Amaan Complex, tukampe mzee Dr. Mwinyi furaha ya wanasimba, na tumwambie Dr. Mwinyi kesho atulie, ashuhudie football la klabu ya Simba ubaya ubwela. Tumehamia mechi iliyopita ya ligi, si wametunyima goli letu, tunaenda kuendeleza tulipoishia.